J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Mtangazaji wa Azam TV Ayubu Hinjo, mambo vipi?
Mambo salama kabisa chao.
Bwana, tumerejea Chamazi tena, Yanga na Mashujaa. Tathmini yako kwenye mchezo wa leo, umeonaje mchezo ambao ulikuwa ukivutia, mchezo ambao ulikuwa unaleta pressure kubwa sana kwa wana Yanga?
Ya, nafikiri mechi nasema mechi ya ligi kuu ambayo kila mtu alikuwa anapenda kuona kwa kitu ambacho kimetokea kwa kiasi kikubwa, hasa kwa mashabiki wao ambao wamepata matokeo mazuri, mashabiki wa Yanga. Kikubwa ni vile ambavyo game ilikuwa inakwenda. Kwa kiasi kikubwa unaweza kusema Yanga ilikuwa timu ambayo inapenda nafasi kubwa kupata matokeo, na hata kwenye kucheza ulikuwa unaona kabisa nafasi walizokuwa wanazitengeneza na kufanya kila kitu kwa ubora mkubwa, kwa sababu unaweza kuona Eric Johora akiokoa zaidi ya michomo minne ya wachezaji wa Yanga, na tuliweza kuona pia kazi ambayo ameifanya unaweza kusema Mtui na wachezaji wengine wa eneo la ulinzi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi bora sana kwa upande wao Mashujaa, mechi ya kufa na kupona. Walipoteza mchezo uliopita dhidi ya Simba, nafikiri hawakuwa na cha kupoteza. Mechi hii kwao pointi 1, pointi 3 ili kitu mbele zaidi, lakini mechi ilibadilika kimbinu. Kila kocha kuna kitu ambacho anakiangalia. Yanga alipotoka Khalid Aucho, ulikuwa unaweza kusema katikati hapakuwa na mchezaji ambaye alikuwa anaweza kukomand wapinzani kuweza kushindwa kupita pale katikati. Achana na goli bora ambalo limefungwa la kusawazisha, lakini pia jinsi ambavyo Mashujaa walicheza katikati na kuchukua mchezo. Yote hiyo kwa sababu walikosa mchezaji ambaye alikuwa anaweza kudhibiti na kuanzisha mashambulizi kutoka kwenye eneo la. Kwa upande wangu mechi baada ya kusawazisha ilikuwa ni 50-50, aidha kwa Yanga ama Mashujaa, lakini ubora wachezaji wa Yanga walikuwa wa juu zaidi, nafasi walizitengeneza na kwenda kupata bao la pili ambalo ilikwenda kuua mchezo.
Ayubu Hinjo, kitu gani kinamsibu striker mpya wa Dar es Salaam Young Africans Joseph Gede?
Wakati mwingine mazingira, unatoka sehemu ambayo falsafa ya kiuchezaji labda tofauti na sehemu ambayo unaenda, unajaribu kuzoea kile kitu ambacho kipo kwa wakati husika, hali ya hewa na kila kitu. Kwa hiyo kuna wachezaji wa aina tofauti tofauti, wapo ambao wanaweza kuingia kwenye timu wakakop na mazingira kwa uharaka, lakini wapo ambao wanaweza kuchelewa, lakini ni wachezaji bora kama muda utapatikana. Kwenye kucheza, kutengeneza, anaonekana kuwa ni mchezaji mzuri, lakini kikubwa wanachotaka mashabiki wa Yanga ni kuona anafunga mabao. Yes.
Shukuru sana.
Nashukuru sana pia kaka.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.